Baada ile breakup tata zaidi ambayo ilitokea ndani 2020 kati ya mwanadada Tanasha Okatch Donna kupitia Nairobi, Kenya, akiwa ni star wa muziki ambaye anafanya vizuri zaidi na star muziki kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tunafahamu timbuli lililotokea baada hapo ni kama Tanasha Donna aliamua kuunfollow, kutia block baadhi ya ndugu na marafiki na washikaji wa karibu sana na star kimuziki Diamond Platnumz. So naweza nikasema Lukamba ambaye ni official photographer wa mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye aliweza kusalia ili block na unfollow kutoka kwa star huyu wa kimziki Tanasha Donna, ambaye eventually wao walipokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, Lukamba alikuwa ni mtu ambaye karibu mkubwa sana na Tanasha Donna, yani yale mambo ya kutaniana, kuwa na ushikaji wa kuongea mambo mawili matatu, kucomment kupitia account zao za Instagram na mambo mengine kama hayo. So vitu vyote hivi ni kama vile lose kabisa baada ya Diamond Platnumz na Tanasha kuachana, japokuwa ni kwamba Lukamba yeye alikuwa bado anaendelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Tanasha Donna, na Tanasha bado alikuwa anaendelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya mkaka huyu ambaye ni photographer huyu mwanamuziki Diamond Platnumz anayefahamika kama Lukamba. So baada ya kitambo kirefu sana, ni takriban kama miezi miwili hivi, kuona kwamba Tanasha alikuwa hana tena ile neno la kuongea na watu kupitia record label WCB, nazungumzia wasanii chini record label hiyo, au kuzungumza na watu wa karibu sana na star kimuziki Diamond Platnumz. Japokuwa tu ni kwamba Tanasha Donna alionekana kuwa karibu zaidi kidogo na mume wake na Mama Dangote ambaye alikuwa anafahamika kama Uncle Shamte. Swala ambalo limeendelea hivi sasa ni kwamba Tanasha Donna inaonekana kama kuna hali ya uwezekano wa kurudiana kati yake pamoja na star wa kimuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya matukio ambayo Tanasha amekuwa akiyapitia mapema tu baada ya kuachana na star huyu wa kimuziki. Sababu nyingi sana ambazo zilikuja kuonekana kuvunja uhusiano la mwanamuziki Diamond Platnumz zilikuwa ni swala zima la kuhusishwa na kucheat. Lakini kwenye uhusiano wa Diamond na Tanasha swala ile tukulisikia kabisa, ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea, na hata Diamond Platnumz mwenyewe alikuja kukanusha kabisa. Tanasha Donna pia hakuliweka hili kama ni sababu kubwa zaidi ya kufanya yeye pamoja na Diamond Platnumz waje waachane. Kwa hiyo kama familia Diamond Platnumz ambayo ilikuwa haina ukaribu wa Tanasha Donna baada ya uhusiano ile kuvunjika, lakini hatimaye kupitia Uncle Shamte ambaye ndio mume wake na Mama Dangote ambaye yeye pia alikuwa na ushikaji fulani na Tanasha Donna, wakatumia hii ndo kama connection ya kuleta angalau makubaliano ama kuwapatanisha watu hawa wawili, nazungumzia Diamond pamoja na bidada Tanasha Donna. Yaani familia baada ya kuliona kwamba Diamond Platnumz ameachana na Tanasha na hawa watu unaambiwa ilifikia kipindi mpaka Tanasha akabadili dini kabisa na kuwa tayari kufunga ndoa na star huyu wa kimziki kupitia hapa Tanzania. So Talo alifikia kwenye ile step fulani nzuri zaidi katika mahusiano ya kimapenzi ambako Talo alikuwa wachumba, alifika mahali akapata mtoto na ilibakia tu swala zima la ndoa kama vile ambavyo star huyu kimziki Diamond Platnumz alikuwa akilielezea. So hii breakup ni kama ilikuwa ni kitu ambacho kilishtua familia, kilishtua vile vile msanii huyu Diamond Platnumz, marafiki zake, washikaji zake wengi ambao tayari walifahamu kwamba hili uhusiano lilikuwa likielekea sehemu fulani tofauti sana na mahusiano ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo. So kinachoonekana ni kama Uncle Shamte ndio mtu ambaye alitumika zaidi kurekebisha ile uhusiano. Ndio maana vile Uncle Shamte alikuwa mara nyingi sana na comment kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha Donna, alikuwa ana like picha za mtoto wake Tanasha Donna Naseeb Junior na mbwembo nyingi zaidi ambazo zilikuwa zikiendelea tofauti sana na watu wengine ambao tayari walipewa mablock, lakini vile walipewa unfollow kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram ya bidada huyo Tanasha Donna. So leo Tanasha kapost video hivi akiwa anaonyesha kama alikuwa anaongea na mshikaji wake tu kupitia Insta story, na video hii akaamua kuipost tena kupitia akaunti yake ya Instagram. So ni mambo ambayo hayahusiani kabisa na swala zima la mahusiano yake kimapenzi ambayo ilikuwa ikiendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini video fulani ya kuchekesha vile ambayo ikimuonyesha kama Tanasha alikuwa na dance kwenye beat ambayo mtu alikuwa akimwimbia, alafu kama muda akastaki hivi na mambo mengine kama so, ilikuwa ni kama ka comedy show fulani ama ka comedy clip ambacho Tanasha Donna alikifanya na akaamua kupost kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. Sasa jambo la ajabu zaidi ni kwamba Lukamba ambaye ni mtu wa karibu sana ni Diamond Platnumz, naweza nikasema huyu ni miongoni mwa watu ambao ni karibu sana, anajua movement za Diamond. So ni mtu ambaye hata kama Diamond akiamua kwenda sehemu fulani kukucheat, ni mtu ambaye anajua kwa sababu mara nyingi anakuwa karibu naye sana Diamond Platnumz. Lakini ni mtu ambaye alibakishwa katika ile list ya watu tatu ambao walibakishwa ama walipona suala zima la block na unfollow la mwanamdada huyu Tanasha Donna. Lukamba akaamua kuja kucomment kupitia account ya Instagram mwanadada Tanasha Donna, hii ikiwa ni Takriban kama miezi miwili Lukamba alikuwa amebakizwa, ndiyo anamfuatilia Tanasha, Tanasha anamfuatilia yeye, lakini hakuonekana tena kuwa na ushikaji kama ule ambao ulikuwepo mwanzoni. So Lukamba akapost kuweka emoji fulani vya kuchekelea, hii ikiwa ni bonge moja la ishara kuonyesha kwamba huenda Tanasha na Lukamba kukaa kuna issues zikawa zinaendelea, ama ushikaji ama ukaribu ama urafiki tu ambao umekuwa ukiendelea. So hii imekuwa ni jambo ambalo limetupa maswali mengi zaidi. Lukamba amekaa muda mrefu bila kucomment chochote. Lukamba amekuwa ni mtu ambaye haongei chochote hata baada ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuachana. Imekuwaje hivi sasa ikawa ni kitu ambacho kimekuwa cha kawaida zaidi, yani ule ushikaji unaanza kuonekana, yani mtu kama Lukamba anaanza tena kumtania Tanasha Donna ama anaanza kuenjoy vile vitu ambavyo Tanasha amekuwa akivipost kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Na hili ndio swala ambalo linakuja kutupa majibu kwamba huenda lile swala ambalo lilikuwa likisikika chini kwa chini kwamba familia ilikuwa ikionekana wazi kabisa kwamba haikupendelea swala zima la mahusiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna yalivyovunjika tena kwa haraka zaidi. Na hii ndio maana hata baada ya Diamond kuachana na Tanasha tujasikia tena skendo ama stories za kumuona Diamond akiwa kwenye mahusiano mengine, na kama alivyoelezea kwamba wazi kabisa baada ya kuachana na Tanasha alitamani sana uhusiano lingine ambalo linakuja pakati, iliyo ni swala zima la ndoa na sio tena mambo kama hayo ambayo yalikuwa yakitokea zamani, ni kuonekana kwamba anaingia kwenye mahusiano anapata watoto alafu mwisho siku wanakuja kuachana. Diamond alionekana kwenye interview nyingi sana akielezea kama ni mtu ambaye alikuwa na huzuni, ni mtu ambaye hakupendezewa kabisa na swala zima la vunjiko hili la uhusiano. Na kama unakumbuka mahusiano haya yalivunjika kati Diamond akuwepo Tanzania alafu Tanasha alikuwa hapa Tanzania. So kinachoonekana ni kama huenda watu hawa wawili hawakuwa na tuna communication nzuri, na mwisho siku ilipelekea labda hasira kwa Tanasha Donna ama hasira kwa Diamond Platnumz, mwisho siku kufanya uhusiano hili kuja kuvunjika, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya papo kwa papo. Tanasha mara ameamua kutoka, akaruka ndege akaja Kenya, alafu mambo kama akaja kuonekana kupitia mitandao ya kijamii kama Tanasha ameamua ku break up na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. So ukichunguza swala zima la relationship yao ni kama Tanasha ni mtu ambaye aliamua ku end hii relationship, na mwisho siku kama Diamond ni mtu ambaye alikuwa akijitahidi zaidi kutengeneza uhusiano ile, ama ajitahidi zaidi kurekebisha ile sehemu ambayo ilikuja kuonekana kuvunjika baada ya Tanasha Donna kuamua kuondoka na kuachana na star huyu wa kimuziki kupitia hapa Bongo Tanzania. Jambo la Lukamba kuja kucomment hapa, tunafahamu WCB ni watu ambao wanakuaga kiki, ama ni watu ambao wamekuwa na strategies zao fulani, ni watu ambao hawapendagi sana kumpa kiki mtu ambao huenda wanaona haina faida zaidi. So hii inapelekea moja kwa moja kuamini kwamba kama Lukamba ameanza kucomment kupitia mitandao ya kijamii ama ameanza kurudiana tena kuwa na ushikaji na bidada Tanasha Donna, basi hapa kuna kitu kikaa kinaendelea. Huenda Tanasha Donna ameridhia kabisa kukutana tena na Diamond ama na familia Diamond kufanya makubaliano ya kuweza tena kurekebisha uhusiano hili na kila kitu kikawa sawa, ama huenda wengine wanakuambia ikawa Diamond Platnumz ndo mtu ambaye ameshika simu ya Lukamba na akaamua kucomment, kwa sababu tunafahamu yeye pia ni mtu ambaye alipewa unfollow. So huenda akawa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na Tanasha Donna. So kitu pekee kilichobakia basi ni kutumia akaunti ya Instagram ya mtu wake wa karibu zaidi ambaye yeye ana uwezo wa kuweza kucomment ama ana uwezo wa kuandika chochote kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada huyo Tanasha Donna. Vile vile bidada Tanasha Donna hivi sasa kama umemchunguza sana, amepunguza hata zile maneno ambazo alikuwa akizitupia zaidi kwa familia hii ya Diamond Platnumz. Kama unafahamu, Tanasha baada ya kuachana na Diamond alikuwa ni mtu ambaye anatupa sana vionjo fulani vya kuonyesha vitu ambavyo alikuwa akivipitia kwenye mahusiano yake ambayo alikuwa na Diamond Platnumz. Alishawahi kutuma madongo mengi sana amba moja kwa moja kaonekana either kwa Mama Dangote, mengine kwa Asma, mengine hata kwa washikaji zake tu ni Diamond Platnumz, ama watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, kitu kama kina Lestoti, kina Juma Lokole, ambao mwisho siku baada ya Tanasha kuachana na Diamond ni kama walimgeukia kabisa. So ni ukizingatia sasa hivi Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye ana cool down sana, ni mtu ambaye anaonekana maisha yake yanaendelea kuwa vizuri zaidi. Hii inaweza ikawa ni moja ishara pia kuonyesha kwamba huenda Tanasha amekubaliana na swala zima la familia kutaka kuongea naye na kurekebisha kila kitu ambacho kiliendelea kati yake pamoja na star huyu kimziki Diamond, na mwisho siku kupelekea uhusiano lao kuja kuvunjika. Unaambiwa na watu wa karibu sana na mwanamama Dangote ambaye ni mamake ni Diamond Platnumz kwamba baada ya kuisikia ile interview ambayo Tanasha alifanya kupitia jarida la True Love la mwaka huu 2020 kupitia mwezi wa April, Mama Dangote alijisikia vibaya zaidi kuhusiana kwamba mara nyingi amekuwa akihusishwa sana kuwa ni mtu ambaye amekuwa akivunja mahusiano ya mtoto wake huyu Diamond Platnumz. Hii ilishawahi kusikika Diamond alivyokuwa na Wema Sepetu, ilikuja kusikika Diamond alivyokuwa na Hamisa Mobetto, Diamond alivyokuwa hata na mwanadada Zari the Boss Lady.
So ni kama historia ambayo imekuwa ikijirudia zaidi. Yani kila interview ambayo ma ex wa Diamond wamekuwa wakizifanya kuhusiana na breakup, wamekuwa wakiingizia sana swala zima la Diamond Platnumz kama kumweka mama yake kama chambo la kuvunja uhusiano hili. Yani kampa mama yake nafasi kubwa sana kwenye uhusiano, na mwisho siku inakuwa ni swala tata sana. Na unaambia Tanasha Donna ndio alikuwa ni sababu kubwa zaidi ya kumfanya Diamond Platnumz kuhama kwenye nyumba ya Madale ambayo alikuwa anaishi huko na mamake, na mwisho siku ikabidi ahamie kwenye nyumba nyingine zaidi na kuishi na bidada huyu Tanasha Donna. So visababu ama vitimbwili vilianza vingi sana, na baada ya Mama Dangote kuona kama Tanasha pia amekuwa ni binti mwingine ambaye alionekana kumfaa zaidi Diamond Platnumz, lakini mwisho siku yeye akahusishwa zaidi na sababu kama yeye kuvunja uhusiano ile, ikabidi basi akae chini ya discuss pamoja na mume wake huyo ambaye alifahamika kama Uncle Shamte, na mwisho siku wao wenyewe bila kumshirikisha Diamond kwa mara ya kwanza kabisa ikabidi wamtafute Tanasha Donna na kuweka kila kitu sawa. Lakini mpaka sasa unaambiwa Diamond pia yeye mwenyewe anafahamu nini ambacho kinaendelea, na yeye pia tayari ameridhia yeye pamoja na bidada huyu Tanasha Donna kila kitu kuwa under control. Unaambiwa Tanasha hamna kitu ambacho kimebadilika baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Maana tunaona tu swala zima la dini bado Tanasha ameendelea kuwa nalo, swala zima la jina la mtoto wake Naseeb Junior ameendelea kumpatia. So ni vitu ambavyo vimebadilika, ni vichache zaidi ambavyo vimekuwa vikipatikana kupitia mitandao ya kijamii, yani kama kwa block na kuatia unfollow, lakini vitu vingi zaidi Tanasha ameendelea kuwa navyo kawaida tu kama vile ambavyo alivyokuwa navyo hapa Tanzania wakati alivyokuwa na mahusiano pamoja na star huyo kimziki kupitia hapa Tanzania. Kuna ule msemo unakuambia mama mkwe akikupenda basi atakupenda hasa. So huenda hili kawa ndo dodo limemdondokea bidada Tanasha Donna. Mama Dangote alishawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na watu wanawake ambao Diamond alishakuwa nao. Lakini ukija kwenye ukaribu ambao alikuwa nao na Tanasha, labda ulikuwa ni exclusive zaidi baada ya kuangalia kwamba ni watu ambao kama maisha yao yanafanana fulani, ni watu ambao walizaliwa siku moja. Kama unakumbuka 707 tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 ilikuwa ni party fulani ya kibaba zaidi baada ya kuonekana kwamba Tanasha na Mama Dangote walikuwa na share birthday moja. So ni watu ambao walionekana kupendana sana, ni watu ambao connection yao ilikuwa ni nzuri zaidi. Na Diamond Platnumz baada ya kuingia kwenye mahusiano na Tanasha, Tanasha alitumia muda mwingi sana kukaa hapa Tanzania. Yaani mwanamke ambaye ilibidi aache kazi, ni mwanamke ambaye ilibidi aache michongo yake yote na mwisho siku kustika hapa Bongo Tanzania ili kuishi tu na familia hii. So ni mtu ambaye alijitoa zaidi. Tunafahamu kama binadamu inawezekana kukaa na mabaya mengi sana ambayo mtu amekuwa akiyafanya, lakini all in all Mama Dangote akaangalia mazuri mengi sana ambayo yeye na Tanasha amekuwa akiyafanya, ama mengi ambayo Tanasha amekuwa akimfanyia, na mwisho siku akaconclude tu na kuona kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye alikuwa anastahili zaidi kuendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wake pendwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Hii ndio ikawa ni sababu ya kutafuta namna ya kuweza kutengeneza suluhisho la uhusiano hili kati ya Diamond pamoja na bidada Tanasha Donna. Vile vile kitu ambacho Tanasha amekuwa kikifikiria cha muhimu zaidi kwa yeye kurudiana na star huyo kimziki Diamond Platnumz ni swala zima la mziki wake. Hili ni jambo ambalo liko wazi zaidi. Tanasha alikuwa anapata support kubwa sana kupitia klabu WCB, support kubwa sana kupitia Diamond Platnumz na timu yake nzima ama watu tu wa karibu. Na ukizingatia bado tuko chini ya Diamond, Tanasha amepata fallout kubwa sana ya kimziki, na hii imekuwa ni mzozo mkubwa sana kwa sababu ni kama mtu ambaye alikuwa akilelewa katika mziki. Tanasha hakuwa mwanamuziki chini ya klabu WCB, lakini ni kama mwanamuziki ambaye alikuwa ndani ya klabu hiyo WCB kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anafanyiwa na klabu hiyo ya WCB. So kuna mengi sana ambayo kujifunza kwa sababu Tala alikuwa ni mtu ambaye amelelewa badala ya kuachiwa kuvifanya vitu vingi kivyake. So huenda hii pia ikawa ni sababu kubwa sana ya kuifikiria kwamba huenda inabidi tu arudiane tena na star huyo kimziki Diamond ili mambo yake kimziki pia yakawe sawa zaidi. Na ukizingatia Tanasha ni kitu mziki sasa hivi ni kitu ambacho anakitegemea zaidi kwa sababu kazi yake ambayo alikuwa anaifanya utangazaji ni kitu ambacho aliamua kuachana nacho, badala ya kufanya utangazaji akaamua kustick na mziki na kuja kuhamia kabisa Tanzania ili awe na ukaribu mkubwa sana na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Lakini vile vile unaambia sababu nyingine ambayo huenda Tanasha Donna akaifikiria zaidi ama wawili hawa Diamond pamoja na Tanasha wakawa wameifikiria zaidi swala zima la mtoto wao ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Uhusiano wa Diamond pamoja na Tanasha limedumu kwa takriban mwaka mmoja na miezi 4, na katikati hapo pia akapatikana mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior ambaye mpaka sasa anaelekea kufikia miezi 7. So ni mtoto mdogo tu ambaye huenda anahitaji kuwa karibu sana na wazazi wake wote wawili kupata mapenzi ya baba, mapenzi ya mama. Ukizingatia Tanasha anakuambia yeye kukaa na wazazi wake wawili ni mtu ambaye hakulelewa kwenye ule upendo wa wazazi wawili. So ni mtu ambaye alitamani sana mtoto wake huyu Naseeb Junior angepata ukaribu kama huu. Kwa hiyo huenda Tanasha alilifikiria ili kwa undani zaidi kwa sababu hawa ni wazazi, ukiachilia mbali kuwa ni watu ambao labda walikuwa na vitu vingi sana ambavyo kuwafanya wasirudiane, Lakini ukiangalia ni watu ambao ni wazazi, ni watu ambao wana mtoto mdogo zaidi, inawezekana ikawa ni sababu ambayo iliyofanya tena kukubaliana kuweza kurudiana tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na kila kitu kuonekana kuwa kama vile ambavyo ilikuwa zamani kabla Diamond Platnumz na bidada huyu Tanasha Donna uhusiano lao hilo kuvunjika. So mambo ndio yameonekana kama hayo baada ya kuonekana kwamba watu wake wa karibu sana na Diamond Platnumz ambao wana walikuwa hawaoneshi ukaribu kati yao na Tanasha Donna baada ya uhusiano kuvunjika, this time wameonekana kuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana. Alianza Uncle Shamte ambaye alikuwa akionekana kucomment sana kupitia account ya Instagram ya bidada Tanasha Donna, alikuwa anaonekana sana kucomment kupitia account ya Nasibu ambayo wengi walidai kwamba ilikuwa sio Uncle Shamte, lakini vile ilikuwa hata Mama Dangote pia alikuwa akitumia akaunti kama hii, alikuwa anaitumia akaunti hiyo mume wake ili tu kuwafikia karibu mjukuu wake ama kufikia karibu sana mpendo wake ambaye alimpenda zaidi ambaye alikuwa anafahamika kama Tanasha Donna. Ukizingatia hili ni jambo ambalo likawa linarudia zaidi kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Yaani Diamond amekuwa na mahusiano na wanawake wengi sana, lakini kila uhusiano ambao amekuwa nalo anazingatia zaidi mambo kama amekuwa akimtokea, yani kutokuwa na ukaribu na watoto wake, kugombana na maex wake, na mwisho siku kutengeneza chuki kubwa sana ambayo inakuja kumharibia kabisa maisha yake. Hili ni kosa ambalo lilimtesa Diamond takriban kama kwa mwaka hivi baada ya kuachana na Zari the Boss Lady, na swala zima la kukutana na watoto wake likawa ni swala gumu sana. Na kama unafahamu dadake Queen Darleen alishawahi kuliweka wazi na kusema kwamba familia kama familia inakuwa ikiumia zaidi kumwona Diamond anakuwa anakosa furaha, lakini vile familia inakuwa ikiumia zaidi kuona kwamba wanakuwa hawapati nafasi ya kukutana na wajukuu zao, watoto wao, mashangazi zao na vitu kama hivyo, kwa sababu tu uhusiano limekuwa likivunjika. So inawezekana this time pia kama familia ikaona hili ni swala ambalo linaweza likawa ni tata zaidi kama lile ambalo lilitokea kwa Zari the Boss Lady, na akaamua kutengeneza suluhisho haraka zaidi ili mambo yasifikie kule ambako iliweza kufikia kati ya Diamond Platnumz moja na bidada huyu Tanasha Donna. Kwa mambo huenda akiwa rasmi kabisa, Diamond Platnumz anaweza akaamua kuyaweka wazi kama itakuwa tena kurudiana kwa ndoa ama itakuwa tena kurudiana tu na kuendelea. Kila kitu Diamond ataamua mwenyewe kukiweka ama Tanasha Donna wataamua kukiweka wazi zaidi. Lakini hivi sasa inaonekana kupitia mitandao yao ya kijamii ni kama Diamond Platnumz ameanza kuruhusu wafanyakazi wake ambao walikuwa na ukaribu na Tanasha Donna ukaribu uendelee, na Tanasha pia ameanza kuonekana kuwa ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na watu mbalimbali kutoka ama watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na star huyo kimziki Diamond Platnumz. Baada ile So we kama shabiki umefikiria nini zaidi kwa mara ya kwanza ulivyoona kwa takriban kama miezi miwili iliyokata baada ya Diamond kuachana na bidada Tanasha Donna, na wale watu ambao walikuwa wameachwa wamebahatika kuniongoni kupewa block na kuweza kuunfollow kupitia account ya Instagram ya bidada Tanasha Donna, kuta kuonekana kabisa kuwa karibu na account hiyo kwa uweza kucomment ama kufanya chochote kupitia account hiyo bidada Tanasha Donna. Lakini hivi sasa inaonekana kama ukaribu wa Lukamba ambaye ni videographer ambaye anamfanyia vitu vingi sana, masuala ya picha na mengi zaidi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, ameanza tena ushikaji ule ambao alikuwa nao na bidada huyu Tanasha Donna. So na wewe pia una maswali kama ambao wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba huenda ikawa Diamond pamoja na Tanasha sasa hivi kila kitu kimekuwa ni sawa zaidi na huenda wako kwenye sehemu ya kusuluhisha uhusiano lao la kimapenzi, ama huenda Lukamba akaonekana kwamba ni mtu ambaye amefanya hivi, lakini mwisho siku ni Diamond Platnumz mtu ambaye yuko behind it, kwa kuzungumzia kwamba yeye akawa ameitumia simu ya Lukamba ili kuendelea kuchapisha bali kama hizi amekuwa karibu tu na bidada Tanasha Donna. So nini zaidi ambacho unakizungumzia, kwa sababu hivi sasa watu hao wawili wameonekana kufuatiliana sana kupitia mitandao ya kijamii? Yani unakuta Diamond Platnumz kule ambako anaenda kucomment kupitia account ya Instagram ya msanii fulani, Tanasha pia anapita nayo hivyo hivyo. So nini ambacho umekuwa kikiwaza zaidi? Unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, bila kusahau kufanya kugonga kengele na kusubscribe, lakini vivyo usisahau kunifollow kupitia account yangu ya Instagram kama i_am_tu unamalizia double p alafu y. So kila siku kila saa tunaendelea kuzimuvuzisha story kali ndani YouTube channel yako hii ya Planta Media.